Kupitia ukurasa wake wa Instagram, tena kwenye Insta story, msanii anayejulikana kwa jina la Harmonize ambaye ni bosi na mkurugenzi mwenyewe wa lebo ya Konde Music Worldwide, wengine wanasema Konde Gang. Kwa hiyo hiyo yote ni ya majina yake tu mwenyewe ambaye anajiita Tembo na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweza kuandika kwamba I can't keep this single life no more, nataka kurudi nyumbani mkata kwao mtumwa, nina nyumba mbili pekee, hebu nishauri nirudi Uchagani au Itali. Anamaanisha Uchagani hapo, anamaanisha mtu wake ambaye ni Wolper, ambaye alikuwa mpenzi wake kipindi hicho mwanzoni kabisa, ana hiti vyema kabisa, ndio maana akasema ana nyumba mbili pekee, ambayo nyumba ya kwanza ni kwa Wolper, yani ambaye alikuwa mpenzi wake Wolper, lakini pia nyumba ya pili ni mke. Huyu ni mke wake mpaka sasa hivi, ambapo kwa sababu hawajapeana taraka kwa jinsi inavyo wanasema kisheria, huyu mwanamke bado ni mke wake, yani Sarah ambaye ana asili ya Kitaliano. Sasa kupitia hiyo Insta story, caption yake aliyoiandika inaashiria kabisa kwamba huyu jamaa anataka arudi. Sasa baadaye akaweza kuandika tena, nianze ukurasa mpya, yani umpya. Sasa ni Kiswahili tu, ni jinsi kinavyokuwa kinachanganywa, lakini moja kwa moja alitaka andike ukurasa mpya sasa, au ukurasa upya, sijui ndo lengo lake, au ukurasa mpya. Sasa yeye katuandikia ukurasa mpya. Mtazamaji, haya ni maneno yake mwenyewe au ni maandishi ya Konde Boy, yani Harmonize, ambaye anafanya vizuri japo amekutana na masikesike mengi sana ambayo yamemchanganya kichwa, na ndio maana huenda amekuwa single mpaka sasa hivi. Huenda watu wengine wanasema labda huenda kwa sababu ya tamaa zake mwenyewe hawezi kula kuku na yai, yani kuku mkubwa na kuku mdogo wote wadonoe kwa wakati mmoja, kitu ambacho huenda ndio maana imepelekea penzi lake lidondokee pua, yani badala ya kudondokea miguu asimama, yeye akadondokea pua akaumia, kama sijui amepona sura yake kuumia na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtazamaji, tuambie wewe mtazamo wako, arudi wapi? Aendelee kuwa single au atafute mwingine kabisa, sio na makoloni yake ambayo alikuwepo nayo? Maana naambiwa kwa jinsi alivyo huyu jamaa, watu wanadai kwamba huenda akaanzisha safari upya akatimulia kwa Sarah. Na jinsi inavyoonekana huyu Sarah mwenyewe anampenda mshikaji, yani kwa Konde Boy ni kama vile kazima kabisa, ni haambiliki kwa sababu ni kitambo sana anakuwa kimya, lakini anakuwepo pamoja, japo anazungumza mambo mengine kwamba anakataa taraka na vitu vingine hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji, tuambie kwenye comment yako wewe, unataka arudi wapi huyu jamaa? Arudi kwa Sarah au Chagani? Aidha aanze upya kabisa, ni bila koloni lolote lile ambalo linafahamika. Mtazamaji, toa maoni yako juu ya watazamaji au wa Tanzania au wasanii wa Kitanzania, jinsi lifestyle yao jinsi ilivyo wanavyoiendesha. Ni watu ambao leo pale, kesho kule, na baadaye iko hivi. Kwa sababu nikukumbushe tu kwamba huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye katika mahusiano yake hajakaa kwa muda mrefu, japo kuna wengine wanadai kwamba huenda jinsi staili yao wanavyoishi ni kama vile mkataba ya maisha yao, yani jinsi wanavyoishi na mambo yao jinsi wanavyoendesha ni kama vile wamekuwa wameuza soul zao, na maanisha wameuza nafsi zao kwa shetani, yani wao maisha yao ni kudangadanga tu kama hivi, alafu hayana mwelekeo ya mahusiano. Leo yuko hapa, kesho ipo kule, kesho kutwa yuko vile. Kwa hiyo huenda ni lifestyle yao ambao wameichagua, mtazamaji, na sio kuishi na mtu mmoja ambaye huenda akatulia naye katika ndoa na maisha yakaendelea. Toa maoni yako kwenye comment hapa na sisi tuweze kujua huo mtazamo wako, nini unachokiwaza juu ya wasanii wa Bongo, maisha yao jinsi yalivyo. Mtazamaji, na hii issue ambayo imekuwa imetokea kwake ya kuhusiana na huyu mwanadada ambaye ni Kajala, ambaye alikuwa of course ana mtoto wake, lakini huyu jamaa akawa anataka kutembea pia na huyo mtoto wake. Na japo watu wengine wanadai kwamba kwa jinsi ilivyo, yani mama mtu ndiye kaharibu mahusiano ya mtoto mtu, yani kwamba Paula alikuwa anatembea na Harmonize before hajaanza mahusiano na Kajala. Basi huenda watu wanazungumza kwamba huenda huyu jamaa Harmonize alivyoenda pale kwa Kajala ni kama vile yani awe karibu na mtoto mtu. Kwa hiyo kusiwe na hisia yoyote kwamba hata kama akitoka na babake mdogo au babake wa kambo kusiwe na mashaka mengi, lakini kumbe jamaa anaendelea kukaa hapo, na maanisha anaendelea kwichi kwichi na huyo binti wa watu. Sasa sijajua imefikia fikiaje mpaka hivyo jinsi ilivyo, na japo kuna watu wengine wanazungumza mengine kwamba huenda ni bifu ambalo limeonekana juu ya hawa kupitia lebo kubwa ambayo aliyokuwepo mwanzoni, na maanisha lebo kubwa nchini Tanzania. Nikisema lebo kubwa namaanisha ni lebo ambayo inajitahidi sana kumanage wasanii wake kuanzia promotion na kazi. Mtazamaji, ni lebo kubwa ambayo inajitahidi tofauti na lebo zingine zozote zile ambazo zipo Tanzania unazozifahamu wewe, na kama ipo unaoifahamu wewe nyingine, basi mimi kwangu, mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema itakuwa ni ya pili au ya tatu, lakini kwenye hii lebo ya WCB ni lebo ambayo inafanya vizuri sana, na watu wanazungumza kwamba huenda kwa sababu wametoka hapo wanabifu naye huyu jamaa na wanataka tu kumdondosha chini apigwe chali ili tu aende arudi huko Mtwara Tandahimba akaendelee kulima huko Chitoholi, akaendelee kulima mihogo, sijajua korosho. Watu wanadai kwamba huenda ni figisu za kibiashara, wamwangushe huyu jamaa basi wabaki wao waendelee kudunda kwenye game ya burudani ya Bongo Flava. Sasa sijajua wao watu, yani maneno yote ambao watu wanazungumza, lakini kupitia yeye mwenyewe jamaa, yeye yupo tu kimya, haendelei, haongei mengine zaidi ya kuendelea na kazi zake, na muda sio mrefu tunaweza tukaona kazi ambayo ataiachia na msanii Awilo Longomba kutokea DRC Congo. Mtazamaji, tuambie kwenye comment maoni yako, nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwake Harmonize? Je, arudi kwa Sarah au afanye nini? Asante, bye bye.